Yako na mimi niruke hivyo, ningefurahi sana. Lakini mimi Mungu hakunipatia vile vitu. Lakini tunafurahikaga kile Mungu alifanya na ndugu na dada, maana ni kwa ajili yetu shehe wote. Mungu ambariki sana. Tuwe recommandable na tusikate tamaa. Njo somo kidogo nipanda kuongelea nayo kanisa. Chaque fois Mungu anakuwaka anafanya mambo na batoto yake. Na wakati kwa anafanya hiyo mambo inakuyaka kwa ajili yetu na kubizuri vyetu tu. Me hiyo mambo inakuwa kila siku fumbo ama bitu binyashe atukwake tunabielewa haraka haraka. Ni nyuma ndio tokea kujua sema kumbe Mungu alikuwa ananipenda na alifanya hiki alifanya hiki, kumbe ni kunitayarisha mimi kwa ajili ya hiki kitu. Amen. Na wakati Mungu iko anafanya vile vitu binaweza kuya kwetu, parfois binakuya binaonekana kuwa vile ni vibaya sana. Siku yetu tunaishi kudunia, mara kwa mara tunaweza kuifurahikia, siku nyingine tena tunafikia kipindi tunaichukia, lakini ile yote iko inaendelea kutujenga tu sisi, vile maandiko iko nasema. Na andiko inasema hapa ya kusema ku verset 15, car tout cela arrive à cause de vous, afin que la grâce, en se multipliant, fasse abonder à la gloire de Dieu les actions de grâce d'un plus grand nombre. Kusema kwamba mwa hiyo mambo yote yenye Mungu yuko anafanya kwa ajili yetu, yuko na shabaha moja tu ya kusema mashukurani, matendo ya shukurani izidi kuongezeka kwa watu wengi wakati neema kwetu inaongezeka. Sasa mtaanza kujiuliza, je, neema wakati Mungu anaiongeza kwako, anaiongeza kwangu, haina tu kwa ajili yangu mimi. Ye Mungu yuko anapenda matendo ya shukurani ya mingi iongezeke, kwa hiyo neema iliongezeka kwa ajili yangu. La grâce, quand elle multiplie, elle fait augmenter la multitude des actions de grâce. Kwa maanisha nini? Inawezekana Mungu inampermettre tu, yeye peke anafurahi tu, asema mimi nipitie mwa hii njia na wewe upitie mwa hii njia, na parfois manjia inakuwa magumu sana, inasumbua sana. Me Mungu yeye kuna shabaha mwa ile njia yote anapenda sisi tupitie hemo. Ni kusema nini? Matendo ya shukurani ya mingi ipate kumrudilia yeye. Mtanisikia tu, nitashuka zaidi tena juu tusituelewe. Nitawapatia mifano kidogo. Paulo alikuwa anaandika mkitabu cha Romains chapitre 8, anasema vitu vyote biko vinaendaenda tu juu ya bale tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Vyote vinafanyika juu ya wema ya bale ya buzuri ya bale wenye kumpenda Mungu. Vikikuwa vizuri kwa macho yetu, vikikuwa vibaya, ye Mungu anaona sasa vyote biko tu bien. Kwa bale bote biko tu bien kwetu sheye wenye kumpenda Mungu. Romains chapitre 8 verset 28, tuanzie hapo kidogo. Nous savons du reste que, frère mtaanza kunisaidia tu kutafsiria, sipende kupoteza wakati mingi. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Car ceux qu'il a connus d'avance, il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son Fils, afin que son Fils fût le premier-né d'entre plusieurs frères. Vitu vyote biko vinafanyika wandugu na wadada ni kubuzuri tu ya bale benye kumupenda Mungu. Byote frère binakuyaka nguvu parfois. Shetu tulizaliwaka batu mbili tu na watoto watatu kwa baba yangu, mimi na kaka yangu na dada yangu. Mwile wakati tuko nafikia les jeunes là dans les vingtaine d'âge, mais kaka yangu anakufa na bakia mimi peke. Mwinchi ya kigeni niko mimi na mimi peke tu. Ikakuwa na masusia mingi, lakini wakati niliposoma hii andiko nikasema tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Nikasema Mungu asante. Maana ulipenda kaka yangu akurudilie wewe, lakini ni kubuzuri yangu tu mimi. Nashukuru. Inakuwaka parfois inaluma, me Mungu yuko lazima ya kusema kama nakuongezea wewe ile neema, matendo ya shukrani iongezeke vile vile. Frère. Unapotelewa, sasa shukrani inakurudilia je? Ndio vile Mungu anapendaka na ndio kisa anafanyaga kazi yake. Mwangalie mfano kidogo frère. Ndani ya nchi ya uhamisho, Bote hapa tulifika mwi nchi bageni ndani ya hii nchi. Hakuna mwenye na tere huko. Asema huko na pori, asema njoo kwenye bakambo watatetu walituachiaka huko. Hana huko. Tunaweza kuwa ba Amerika kwa makaratasi kwa hivi vyote, lakini hakuna udongo yetu akisema njoo udongo wewe baba babu kambo tate alituachiaka hapa. Haina huko.
Amina.
Amen. Hiyo hiyo hali moya moya bandugu yetu tofauti tu hapa ambao walikuwa walichukuliwa kule kama vile uhamisho, utumwa. Lakini sisi tunakuja kwa hiari. Balikuwa kwenye nchi ya kigeni kama vile sisi hapa leo. Ni hadithi tunasomaka tu kila siku. Me kama ukiingia ndani ya maisha balikuwa banaishi vile huko naishi hapa kwa nchi ya kigeni leo, utakuwa kuona kwamba bale bandugu baliishi na baliheshimia maneno ya Mungu ndani ya nchi ya kigeni. Gisi wewe uko na wewe hapa unaweza na wewe kuishi na kuheshimia maneno ya Mungu isijapo masheria ya Amerika.
Amen.
Maana nchi tuko tunaishi frere, vyote vinaruhusiwa ila utakaso tu.
Amina. Amina. Amina.
Amen. Shadrach, Meshaki, Abednego ni majina watu wengi wanapenda kutia majina, oh ni fresh Shadrach, ni fresh Meshaki hivi na hivi. C'est bien. Hata na bapagani wanafuata hivyo.
Hey.
Banapenda kubeba maneno majina ya watoto ya Mungu.
Aha.
Sasa maisha ya watoto ya Mungu ndio wanakatalaka.
Que Dieu te bénisse.
Sasa share tuna vile.
Amen.
Kama tunahakikishiwa kwamba cheni Bakristo, tuishi maisha ya Bakristo.
Amina.
Isijapo haina yoyote au wapi kule tutakuwa tunaishi, tuishi maisha ya Wakristo.
Amina.
Shadrach, Meshaki, Abednego, mnajua hadithi vizuri.
Hey.
Bali kubali kuvunja sheria juu ya kutii maneno ya Mungu.
Aha. Amina.
Na madhara yake ilikuwa nguvu.
Hey.
Ukikatala batakutupa kwenye tanuru ya moto.
Hey.
Frere, neema iko inaongezeka juu ya Shadrach, Meshaki na Abednego, lakini kiko na bachunga bo ni moto. Me maandiko inasema balisimama imara kulingana ya kungambo ya Mungu. Na sheria ilikuwa inacheza, ni kama sheria ya Marekani. Ulikosea hiki batakufunga, batakufunga. Wewe ulivunja sheria batakufunga, Marekani batakufunga. Maandiko nasema sheria ya Wamedi na Wapersi huko Babiloni ilikuwa yenye haibadiliki. Waliwachukua Shadraki, Meshaki na Abednego wakawatupa kwenye tanuru la moto. Sasa muangalie cha kushangaa, maandiko yanasema nini? Walipoingia humo akatokea umoja. Nabii huyo mfano anasema alikuwa kama vile mwana wa Mungu. Mungu wetu afananake na mtu hata mmoja. Kama anafanana na mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu yeye pekee. Maana yeye afanane na mtu.
Amen.
Yaani ukimuona asema anafanana na Yesu, njoo Yesu mwenyewe huyo.
Amen.
Amen. Alipoangalia vizuri katika tanuru ya moto, akatokea hako mwana wa Mungu. Alikuwa hapo mwenye na uwezo ya kuzuia hata na nguvu ya moto isiguse watakatifu wake. Yote inafanyika kwa ajili ya mazuri yetu.
Amina.
Kama Shadraki, Meshaki na Abednego walikuwa watu wa kulegea, frere, abengeenda kutanuru ya moto na abengeona mkono ya Mungu moyo namuna. Na madhara yake ilikuwa nini frere? Juu maandiko yanasema walipotoka hapo haikukuwa tena mahubiri ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Ilikuwa sasa mahubiri décret présidentiel. Inakuwa decree signed by the president. Asema na ijulikane kwenye dunia yote kwamba Mungu mwanastahili kuabudiwa ni wa Shadraki, Meshaki na wa Abednego. La grâce en se multipliant, elle fait abonder la multitude des actions de grâce. Kumaanisha kwamba wakati neema inazidi kwangu, inapashwa matendo ya shukurani ijulikane na watu wa mingi. Amen. Shadraki, Meshaki na Abednego ndio walipata neema ya Mungu, lakini matendo ya shukurani haikukuwa kazi yao wao peke tu, ilipashwa dunia mzima ilishuhudia hiyo matendo. Kitabu cha Daniel chapitre 3, tukuwe tunasoma maandiko maana njoo Mungu mwenyewe. Kitabu cha Daniel chapitre 3 kitaanza kusoma kule kumwisho mwisho tu juu tukimbie kwa haraka. Hiyo tulishaisema, walienda kutanuru ya moto wakapita wakapita, lakini kule kumwisho sasa maandiko nasema, nitaanzia ku verset 28.
Alors le roi Nebuchadnezzar prit la parole et dit: Béni soit le Dieu de Shadrach, Meshach et Abednego, lequel a envoyé son ange et a délivré ses serviteurs qui ont eu confiance en lui et qui ont violé l'ordre du roi et livré leur corps plutôt que de servir et d'adorer aucun autre Dieu que leur Dieu.
Amen.
Voici maintenant ce que ordonne le roi. Amen.
Amen.
Voici maintenant l'ordre que je donne, moi, le roi Nebuchadnezzar. Tout homme à qui et à quelque peuple, nation ou langue qu'il appartienne, qui parlera de mal du Dieu de Shadrach, Meshach et Abednego, sera mis à pièces. Amen. Et sa maison sera réduite en un état d'immondice, parce qu'il n'y a point aucun autre Dieu qui puisse délivrer comme lui.
Amen.
Verset 30. Après cela, le roi fit prospérer Shadrach, Meshach et Abednego dans les provinces de Babylone. Amen. Mara ngapi tulishahubiri frère? Mara mingi sana. Mara ngapi mahubiri ishatangaziwa mwi dunia? Kwanza mimi naweza kusema na dunia yenyewe tena haina lazima na mahubiri tena.
Ndiyo, ndiyo.
Dunia hii ya leo haina tena lazima na mahubiri ya tusome. Iko na lazima ya mahubiri ya maisha.
Amen.
Shadrach kama vile mtumishi wa Mungu alihubiri miaka mingi sana, lakini injili yake wala jina yake haikufikaka kumfalme, kujina ya kule kuikulu haikufikaka hako. Lakini maisha yenye Shadrach, Meshach, Abednego aliishi ilifanya seke na jina zao zifike kwenye nyumba ya kwenye ikulu kule kwa president kule. Kama nilikuwa hapa Marekani tungesema ku State House, hapa nijuake tena kunijua jina. Lakini wakati utaishi maisha ya kweli ya mtoto wa Mungu yenye itakuwa tofauti na Marekani, sababu dunia leo napenda ni dunia ya tendance. Asema hii njo fashion, hii njo yenye iko on top, hii njo iko hey, njo new fashion. Sawa, lakini Mungu yeye kuna fashion yake moja tu, ni ya kutia maneno yake.
Ndiyo. Amen.
Na wakati sisi tutaishi maisha ile yenye iko contraire na fashion of the world, fashion ya hii dunia, pale ndio Mungu anaona sema neema inaongezeka, neema inaongezeka. Na zaidi neema inaongezeka, hapa bengine hapa benye habamjue Mungu zaidi watatuchukia. Na zaidi watatuchukia, zaidi watafanya mambo yenye itakuwa inasemekana kinyume na kutaka kwa Mungu, kinyume na sisi kutaka kwetu, benye sisi hatufanyake, bitaenda na binanyangula sasa jina yetu kule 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 mpaka kufikia mbona anasikilika je huyu mtu?
Ndiyo.
Hana kibaya kia anafanyaka.
Ndiyo.
Lakini ni basi wanapenda kumuinterpret kisa wanapenda kumuinterpret mbaya tu. Amen.
Amen.
Shadrach alifanya dhambi gani frère? Kuabudu sanamu Mungu anakatala.
Ndiyo.
Na mimi sitaiabudu.
Ndiyo.
Simple.
Ndiyo.
Juu ya nini balibamba vile mpango frère? Promesse hii nilisoma mbili tu mu Biblia yangu frère. Enye Mungu nepasi ilikuwa mahubiri ya Shadrach mkanisa kapo mkale kadoko. Tunabii anasema ilikuwa kama mkutano kwa watu tatu tu na mhubiri wapo mmoja alikuwa Daniel.
Hey.
Kama ile siku Daniel alisimama mkanisa akasema Mungu alitupatia malako frère. Tusiache maneno ya Mungu. Hata ikakuwa moto Mungu atatukomboa humu ndani. Hata batutupe ndani ya maji, imeandikwa Mungu atatutosha humu ndani. Frère, Mungu alileta maandiko ndio.
Ndiyo.
Dans le livre d'Esaïe chapitre 43, Isaya 34 ilikuwa ni promesse yenye walikuwa wanatembea nayo kuwa kati yao.
Ndiyo.
Esaïe chapitre 43 alitangulia kujua hiki kitu Isaya akawapatia watoto wa Mungu kurasa akasema hivi asema Bwana. Verset 1 à 5. Ainsi maintenant parle l'Éternel qui t'a créé, ô Jacob, celui qui t'a formé, ô Israël, ne crains rien.
Amen.
Kanisa tunasikia ile neno? Musiogope kitu. Hapana, mimi niko nasema Bwana Mungu mwenye alikuumba, ule mwenye alikufanya wewe ukue, njoo anasema hii. Msiogope kitu.
Ndiyo.
Anaendelea anasema ne crains rien car je t'ai racheté.
Amen.
Je t'appelle par ton nom.
Hey.
Kumbe alijuaka na jina yangu na yako aliijuaka. Njo akaanza kutuita mwenyewe kwa majina zetu. Weye kuja. Anamwacha dada yako, anamwacha tate yako, anamwacha yule mwingine, anamwacha yule mwingine, mimi anakuita tu weye kuja.
Amen.
Neema frere, iliko na ubaguzi.
Amen.
Neema inabagua. Inaona huyu inambeba, lakini huyu inamwacha.
Amena. Amena.
Nilikujua tangu ya tundani mtumbi ya mama yako, nikakuchagua.
Amen.
Sio yule mwingine anamwacha.
Amen.
Wewe ulifanya nini pia kuchague? Njoo kutaka kwake tu kule. Na ndio maana tunakuwa tunamshukuru Mungu juu ya nini alichagua tu mie. Amen. Furaha yangu ni kusema Mungu alinipenda na akanichagua ndani ya wokovu wake. Usiogope maana ulichaguliwa na Mungu. Amen. Anasema hivi, si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Hata kama ukitambuka ndani ya maji, bahari na maosea, mi Mungu nitakuwa na wewe mule ndani. Maji haiwezi kuniua mie. Kama baba akutayarishaka ndio itakuwa safari ya mimi kwenda nayo, haiwezekani. Haikuishia pale, anasema promesse inaendelea, sema et les fleuves ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, amen, tu ne brûleras pas. Danieli alisimama na onction hiyo siku mimbari, akasema matakatifu ya Mungu, isijapo moto, isijapo maji, tuko na malako. Imeandikwa, ikawa kwa maji, ikawa kwa moto, haizi kutuzuru sheye, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Erwa ishi milele, lakini mambo ya kuabudu hatutaifanya. Unakatala juu, alisema Mungu wangu alikatala, tutakutupa kumoto. Sema basi, lakini niko na malako. Ikakuwa hata malali, frere, ikikuwa hata sijua nini, ilifika corona, voisin alianguka, sisi tulisimama. Ne crains rien. Balikuwa balikufa bengi. Oh, thousands. Oh, mfanye hivi. Niliwaambia kama mtu mmoja anasema kipindi ya corona, msisalimiane, anasema ndani ya kanisa ya Mungu, anasema hivi wewe sikia. Mungu anamwambia Yoshua, anamwambia Haruni, hii namuna ndio utakuwa unabarikia watoto ya Mungu. Na kanisa inasema amina. Wakati mimi namsalimia dada yangu namwambia Mungu akubariki.
Amen.
Na mbingu inasema amina kwa. Sasa niache kufanya yeye Mungu aliniambia juu mwe watu mnasema tu au juu corona inakuya. Ne crains rien. Msiogope kitu. Maana niliwachagua nyinyi. Amen. Ikawa kwenye maji, ikawa kwenye moto, mimi Mungu niko pamoja na wewe. Shadrach, Meshach, Abednego, kwa hiyo neno tu frère, bakatia yako imani. Bakabakia hapo ferme. Bila kuteteleka na bakabakia kuwa recommandable. Ce qui dit quoi? Être recommandable kusema kuwa mtu mwenye kuwa na ile ushuhuda mzuri, quel que soit les intempéries. Isijapo hali gani ya maisha tutapitia yako, tubakie watu wenye tutakuwa wanachunga ushuhuda mzuri kwa ajili ya Mungu wetu. Hautaniambia frere, oh frere tunafika kwa Amerika tu, ndio maana nilikuwa Mkristo sana wakati tulikuwa kwa Afrika, kukua Amerika ndio inatosha Mkristo. Frere, ulikuwa kuwa Mkristo au ulikuwa bado hujafika? Juu mwenye alifikia kuwa Mkristo. Naweza nani alitoka kwa Afrika yuko mwanaume kisha paisha kuwa mwanamke? Juu ya nini? Juu ya nini kubadilika frere? Asa tu nishuka tu Amerika pa mara moja kageuka na kuwa mwanaume. Juu ya nini kubadilika vile? Juu ni nature. Mkristo ni umbile yenye Mungu anaumbaka ndani ya mtu. Yenye haiwezi kubadilika. Nilishuka kwa aeroport ya Marekani na mandevu. Sasa mimi naingia tu kwa Marekani juu itapotea mara moja na mimi nakuwa na maziwa. Impossible. Kama wewe ulishuka kwa Amerika Mkristo, utabakia kuwa Mkristo. Na ule ndio niko naongelea hapa kwamba usiogope, maana Mungu alikuchagua. Maana Mungu alikupenda. Amen. Mais sois recommandable. Sinamaanisha nini frère? Mu kitabu tunaweza kusema mimi muda kwa kadogo.
Mu kitabu kya 2 Corinthiens, Wakorinto wa pili, ndugu Paulo kwa anasema hivi au chapitre 6, naanzia tu pa verset 3, sipendi kuanzia kumwanzo, lakini pasha kuwa kuanzia kumwanzo juu ya muda. Anasema hivi, sisi wa Kristo au tuanze tu kumwanzo frère, mtanisamee kadogo tu frère. Puisque nous travaillons avec Dieu, nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce de Dieu en vain.
Amen.
Sema juu tuko tunatumika na Mungu mwenzetu na kazi sheye anaitoka Mungu mwenyewe. Neno kazi hapa kwa Amerika ni kitu kenye akili hatutamfundisha hayo mtu. Ndio kila mtu anatumikaka. Na haba naume na haba na mke banatumikaka. Sasa co-worker wako anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Mungu mwenyewe. Ndio Paulo yuko anasema hivi. Anasema tuko tunawasii ndugu, kwa maana tuko tunatumika na Mungu pamoja.
Ndiyo, ndiyo.
Kusema kwamba msichukue hii neema, hiyo chaguo ya Mungu yenyewe alikufanyia, msiibebe kwa bure.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Tunasikiana hapo kanisa? Hapana kuifanya ile neema yenye Mungu alikufanyia wewe kuiona sasa kitu cha bure bure. Amen.
Amen.
Juu ya nini? Parce que nous travaillons avec Dieu, nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce de Dieu en vain.
Amen, amen, amen.
Niko natambuka naenda ku verset 3.
Amen.
Au contraire, soma tuna verset 2. Car il dit, au temps favorable, je t'ai exaucé.
Amen.
Au jour du salut, je t'ai secouru.
Amen.
Wakati watu wote walikuwa wanatafuta neema, uokovu, Mungu akakuja na kusaidia we uipate.
Amen.
Saa iliyofaa Mungu anakuya anakubamba, anakusaidia.
Yeah.
Wakati uko unahangaika mwi dunia frere, ujumbe tuko tunaongea hapa frere, ingali kifumbo kwa watu mingi mwi dunia.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Haiko fumbo tu. Me Mungu yuko anafanya kazi yake. Bibi harusi wa Yesu Kristo yuko anatayarishiwa.
Ndio.
Na yuko anatayarishiwa juu ya kufanya nini frere? Ende anyakuliwe, ende ekana na bwana wake harusi mbinguni.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini dunia haijui hiki kitu. Na kama Mungu alifunua hiki kitu kwako, kwangu, tusikibebe kwa bure.
Amina. Ndio. Amina. Amen.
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 Kwa wakati unaofaa, mi Mungu, wakati ya kutafuta wokovu ya neema, nilikuja na nikakusaidia.
Amen.
Anasema hivi, voici maintenant le temps favorable et voici maintenant le jour du salut.
Amen.
Siku yenyewe ya wokovu njo hii leo.
Ndio, ndio.
Siku yenyewe inayofaa njo leo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Nilikuwa naimbaga sana kale kanyimbo asema siku ya kuomba Mungu inaitwa njo leo. Nilikuwa naimbaga sana kule kunyumba kule.
Amina.
Na kama wataka msaada ni leo. Siku ya kumwomba Mungu ni leo.
Amen.
Na kama wataka msaada ni leo.
Amen.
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 Leo ndio siku yenyewe Mungu kuna lazima na kukusaidia.
Amina.
Kisha hii mwili frere, hii ikiharibika frere inaisha.
Ndio.
Hapana vile tudanganyaka sisi wakati tulikuwa tunakuona Mkatoliki. Oh, ukikufa hata kama ulienda kuzimu tutakuombea misa ibada utoke kule njoo ingie kwa paradiso. Haiwezekani.
Ndio.
Wokovu ni leo.
Hey.
Unapenda msaada ya Mungu ni leo.
Ndio, ndio.
Amen.
Amen, amen.
Anaendelea anasema hivi kwa maandiko sasa verset 3. Mais nous ne donnons aucun sujet de scandale en quoi que ce soit, afin que le ministère ne soit pas un sujet de blâme.
Amen.
Hakuna hata frère, soma mstari kule. Jua ndugu tutembee pole pole. Mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 3.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Amen. Amen.
Ndio, ndio.
Asema sie atupatie ruhusa ya kusema sie tukue kikwazo mjambo yoyote hiyo.
Amina.
Juu ya nini frère? Asema juu ya utumishi ile yenye Mungu alitupatishia isikuwa un sujet de scandale.
Ndio, ndio. Amen.
Amen. Frère, Ministre wa maneno ya Mungu ndio anakuwa pierre d'achoppement.
Seigneur.
Juu ya hiyo anasema nous ne donnons aucun sujet.
Hey.
Amen.
C'est pourquoi watoto ya Mungu vyote tuko napenda kufanya vile maandiko yanasema vyote vilimletea Mungu utukufu.
Amen.
Amina.
Amen.
Oui frère.
Amen.
Nakubali nipoteze madola mingi ila nitimize maneno ya Mungu.
Ndio.
Amina.
Kuliko kupenda kubeba kia pasipo kupoteza lolote na kuvunja maneno ya Mungu.
Amen. Hallelujah.
Ndio shwa yetu tunafanyaka frère.
Ndio.
Amen.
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 Parfois iko na kuya na kuya mingi sana. Mimi nakubali hivyo kuliko kwenda shortcut yenye italeta maneno ya Mungu haya.
Amen.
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 Utumishi tuko naongelea hapa, hapana tu ya kumuona mimi na kumuona frere Nathanaeli pale.
Hallelujah.
Tutasoma maandiko. Nabii anatuambia kwamba shebo tuko watumishi ya Mungu.
Amen.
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 Anasema hivi, mais nous nous rendons à tout égard recommandables comme serviteurs de Dieu, par beaucoup de patience, dans les tribulations, dans les calamités, dans les détresses, sous les coups, dans les prisons, dans les troubles, dans les travaux, dans les veilles, dans les jeûnes, et par la pureté, par la connaissance, par la longanimité, par la bonté, par un esprit saint, par une charité sincère. Nous nous rendons recommandables à Dieu.
Amen. Gloire à Dieu.
Soma yote frère, ufikie hadi kufikia ku mstari wa 6.
Amen. Bali katika kila neno tulipatie sifa njema
Katika kila neno tujipatie sifa njema,
Amen.
kama watumishi wa Mungu,
kama vile watumishi wa Mungu
katika saburi nyingi,
katika saburi nyingi,
katika ziki,
hata tupitie kwenye ziki, ikiwa kama tunafisha kwenye misiba, tupite kwenye shida, tupite kwenye mapigo, tufungwe, tuwe watu watufitini, tupitie ndani za taabu,
katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika
Ndio.
kukesha,
tukiwa katika makesha, tukiwa katika kifungo,
katika kufunga, katika kuwa safi,
tukiwa watu wenye kuwa ndani ya utakatifu wetu, vile vile usafi wetu, hata kwenye kujua kwetu, kwenye elimu zetu, kwenye tunaenda kwa mashule zetu, tukikuwa ndani ya uvumilivu, ndani ya kutenda matendo mema, na hata kwa Roho Mtakatifu,
katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na ufiki.
na ndani ya mapendo yenye haina unafiki.
Amen.
Yote tunajipatia sisi sifa njema.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Njo neno kidogo tutapenda tukabule wa ndugu yangu hii.
Haleluya. Amen.
Katika yote frère, tusipoteze, ne perdons pas courage, lakini tukue batu benye beko recommandable.
Ndio. Ndio. Amen.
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 Français njo hiyo, recommandable. Kusema mtu mwenye anaweza kuletewa kushuhuda mzuri.
Ndio.
Si mara ya kwanza kumuona frère Nathanaeli njoo leo.
Amen.
Njoo tuliona na kwanza jana.
Amen.
Lakini tayari nilipata ushuhuda yake. Amen.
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 Mwelionaka tu hapa ni da Jolie, dada Esther, dada Rose. Nawaza njoo basi na John. Ndio nishakaona wewe wengine wote. Me avani baone vile vile nilishapata zamani ushuhuda mzuri kwa ajili yao.
Ndio.
Amen.
Amen.
Njoo benye tuko nabyo lazima kukanisa ya Mungu.
Ndio.
Soyons recommandables en toutes choses.
Amen.
Hallelujah.
Tukue batu wenye kuwa na hiyo ushuhuda mzuri.
Amen.
Naamini kwamba kanisa ya batakatifu ya Mungu wenye kuishi hapa tuko shebote recommandable katika Yesu Kristo.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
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 Maana juu ya nini ndugu Paulo anasema hivi? Kitabu mstari wa 3 lisema ili utumishi huduma yenye Mungu alitupatia sisi kama vile watoto yake isikuwe ya kulaumiwa.
Ndio.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini tena wakati ya kusoma nabii frere. Tusome nabii.
Amen.
Basi. Napenda tuhakikishe kile kitu kusema kwamba wakati niko naongelea mimi kusema watumishi hapa, siseme tu juu ya mimi na ndugu yangu hapa.
Amen.
Sijui kama mwingine mtumishi wa Mungu hapa mtanisamehe. Nijue tu sijue kama kuna mtumishi wa Mungu.
Amen.
Naongelea mwiki kitabu mahubiri ya nabii inaitwa Kiti cha Enzi, Le Trône.
Hii mahubiri ilihubiriwa
Amen.
nitafute tarehe ya hii mahubiri. Ilihubiriwa hii siku ya Mungu kama ya leo hii, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka wa 61. Nabii anasema hivi kuhusu mahubiri. Nasoma paragrafu yake ya 118. Anasema tout le monde ne peut pas être prédicateur.
Amen.
Sema kila mtu aweze kuwa mhubiri.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mais vous avez tous une voix.
Amen.
Hey.
Lakini kila mtu katika yenu yuko na sauti. Amen.
Amen.
Si vous êtes prédicateur, vous êtes appelé à la chaire pour prêcher.
Amen.
Kama wewe uko mhubiri, unaitwa kumimbari huku juu ya kuhubiri maneno ya Mungu.
Amen.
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 Anaendelea nabii anasema, mais sinon vous êtes quand bien même prédicateur, mais pour vivre une prédication aux gens.
Amen.
Amina.
Na hata kama wao kuitwa kuya kuhubiri maneno ya Mungu huku kumimbari, na we vile vile huko tu mhubiri.
Hey.
Ndio, ndio.
Amina.
Muko bahubiri badada, ba frere, mwe wote muko bahubiri.
Amina.
Hata kama hamtakuwa bahubiri wa kuhubiria maneno ya Mungu huku kumimbari, lakini muko bahubiri wa kuhubiri maneno ya Mungu kwa kuishi
Amina.
Amen.
mahubiri kwa watu.
Amen.
Hallelujah.
Maisha tutaishi mahubiri kwa watu ni mahubiri.
Amina.
Ndio.
Amen.
Amen.
Vous êtes prédicateur pour vivre la parole, pour vivre une prédication aux gens.
Amen.
Que votre prédication soit vécue. Mahubiri yetu tupate kuishi.
Amina.
Amen.
Amen.
Ça sera alors la voix de Dieu qui reprendra ceux qui la rejettent. Itakuwa ndio njia yenye Mungu atapitia hako kuchukua bale batu walikuwa na mkatala.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Ils diront, batakuwa wanasema, personne ne peut pas mettre le doigt sur un tel ou une telle femme. Hakuna matamshonta ule binti kidole. Hakuna matamshonta ule kiana kidole.
Ndio.
Juu ya nini frère? Beko recommandable.
Amina.
Kila mtu anamuona frère. Utamshuhudia vibaya vile muona kako. Bakihesabia bandumba bale bakaaba mtoto wa mama Amerika asema oh ama nao njo hadisi ya Marekani. Na kwa 18 na kwa adult I can do whatever I want. Batoto ya Mungu abako wake mubile bintu.
Ndio, ndio.
Beko recommandable.
Amen.
Hallelujah.
Balienda kumasomo ni babinti ya Mungu na banarudia kunyumba ni mabinti ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Alienda kukazi kiana wa Mungu na anarudia kunyumba ni mkiana wa Mungu. Amen.
Amen.
Hakuna mtu atabashonta vidole hivi.
Ndio, ndio.
Haukamuonake huko kubare yako. Kwa mliendaka kuvuta tumbako wako wake, utamshonta vya nini?
Amina.
Hanako.
Ndio.
Ils sont recommandables.
Amen.
Amina.
Nabii anaendelea anasema hivi. Ils sont doux et ils vivent une vie meilleure. S'il est possible de trouver un homme ou une femme de Dieu, ça doit être cet homme ou cette femme-là.
Amen.
Kama kuko namna ya kuona mtoto wa Mungu, kumpata mtoto wa Mungu, mwanaume na mwanamke, bakushonte weye, banishonte mie, asema ni ule dada ule, ni ule frere ule.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Ndio hiyo nabii kwa anaendelea anasema hapa. Anasema hivi. Vivez seulement les prédications.
Amen.
N'essayez pas de prêcher si vous n'êtes pas appelé à la prédication.
Amen.
Si vous n'êtes pas un prédicateur, n'essayez pas.
Amen. Amen.
Mara mingi sana nilikuwa nashauria kijana wangu, niko na wakati niko karibu kule nyumba, niko namwambia ni kitu kia mzuri sana kuhubiri maneno ya Mungu kama Mungu alikupatia huduma.
Ndio.
Na kama sivyo, hapana kupima.
Ndio, ndio.
N'essayez pas.
Amen.
Ikala tu frère.
Ndio.
Na niongeaka hivi frère. Akikuwa tu umoya hapa mwenye Mungu aliita kwa mahubiri, inatosha kwa ajili ya njaa yetu shewote.
Amen.
Inatosha.
Amen.
Mungu atampatia kila siku chakula yetu.
Ndio.
Amina.
Na bakikuwa tena bawili batatu, ni bien tena.
Ndio.
Amina.
Amen.
Amen.
Ni bien. Hii ni kazi kwa inachosha sana.
Ndio.
Juu ni nguvu yenyewe iko zaidi ya mwili.
Ndio.
Wakati inagusa hii mwili inakuwa inaivunja na kuiregeza kwa haraka sana.
Mhm.
Amen.
Mhm.
C'est pourquoi Bwana mwenyewe Yesu Kristo, wakati hiyo nguvu ikikuwa inapunguka kwa mwili kitoka hapo ndani, mwili inakuwa inaregea.
Ndio, ndio.
Binti tu moyo wa Mungu mwenye kuwa na shida aligusa tu nguvu ikatoka, na anasema nasikia nguvu inapunguka.
Eh?
Amen.
Amina.
Ce n'est pas facile, mes frères.
Amen.
Ça, je vous garantis.
Amen.
Amen.
N'essayez pas de prêcher si vous n'êtes pas appelé à la prédication, si vous n'êtes pas prédicateur. Juu ya nini anasema? Frère, unitafsiri hapo. Anasema vous mélangerez tout.
Hey.
Anasema utachanganisha bintu vyote, utavivuruga.
Ndio. Ndio, ndio.
Hautajua maana, hautajua tofauti ya shebo tuko bahubiri na mhubiri wa habari njema ni nani. Wewe hautabijua.
Ndio.
Kesho tuambia sema na mimi naanza kuya kuhubiri. Tutakwambia dada, haina vile kumaandiko.
Amina.
Ndio, ndio.
Oh, frère Gita sema shebo tuko bahubiri. Mnamuna gani? Mkuishi maneno ya Mungu.
Amen.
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 Sasa kama haujue vile vitu, utatuchanganishia vitu vyote.
Ndio, ndio.
Na ukivichanganisha inatokea nini madhara? Nabii anaendelea anasema hivi.
Amen.
Vous mélangerez tout. Vous bouleverseriez tout.
Hey.
Utabibadilisha hivi vitu vyote hivi.
Ndio.
Hii ordre ya Mungu ashatujilia hapa ya mzuri. Wewe utabibadilisha badilisha.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amen.
Ndio.
Anasema vous embrouillerez les gens.
Hey.
Utabasuta tusumbua frère.
Ndio.
Itakuwa ni kila mahubiri ukiisha tunaanza kukuuliza maulizo.
Ndio.
Inakuwa hivi inakuwa hivi na mambo inakuwa ya mingi.
Ndio, ndio.
Amen.
Amen.
Vous allez embrouiller les gens.
Amen.
Amen. Vous embrouillerez les gens.
Amen.
Vous les conduisiriez à la ruine et vous avec eux.
Hey.
Mutaenda kukupotea, kukuharibika na we na wale wenye kukuta wanaanza kukusikiliza.
Ndio, ndio, ndio.
Amen. Juu ya nini?
Amen.
Haukuitwa kuhubiri.
Amen.
Amina.
Amen. Kumusha nabii anasema vivez simplement la prédication.
Amen.
Inatosha.
Amen.
Vivons simplement les prédications.
Amen.
Kanisa tunasikia hiyo neno.
Ndio.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Soit loué.
Vivez simplement la prédication. Anaendelea pale pa verset ya kumwisho, paragrafu ya 19 anasema 119, le prédicateur est appelé à prêcher mais aussi à vivre la prédication. Amen.
Amen.
Nitakuwa mhubiri wa je frère. Mimi nilikuwa kumwambia frère hapana kwenda kusharatika.
Ndio.
Kisha msikie unasema frère ukisema yule mkamata kule.
Ndio.
Sasa mahubiri yangu itakuwa na kazi gani kwenu frère?
Ndio.
Amina.
No. No.
Ndio.
Amen.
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 Asema ni nani? Asema njoo yule balikuwa anamsomea kule analewa, iko alikuwa anamsukuma kule. Najua kabisa kufanyika. Juu niko na uhakika na roho iko ndani yangu.
Hey.
Roho iko ndani yule frère najua iko bien.
Hey. Que Dieu soit
Amen.
Amen.
loué.
Amen.
Asema alikuwa anamfunga kamba kule, asema ni nini? Asema alikuwa anatembeza gari aisha lewa. Njoo Nathanaeli, haiwezi kufanyika.
Hey. Ndio.
Oh.
Amen. Niko na uhakika parce que l'esprit iko na rendre témoignage kwa hii neno tu tunatoa.
Amina. Que Dieu soit loué. Amen.
Mungu amibarikie sana.
Amen. Amen. Que Dieu te bénisse. Alléluia. Amen. Que Dieu te bénisse.
Ndio, Bwana ambariki sana mtumishi wa Mungu. Tunashukuru sana kwa neno ambalo tumesikia. Tusiogope, Mungu yuko pamoja nasi. Kuna wakati ambapo tunakuwaka balote sana, tunasahau sisi tuko wanani, lakini tuko uzao wa Mungu.
Amen.
Ndio, Mungu awabariki sana. Can you stop and restart? Mungu awabariki sana wandugu na wadada. Tunaendelea tena kuwakaribisha. Tuliona mtafsiri wetu amepata break leo. Dada, umepata ka break?